لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، جريمة عظيمة كبيرة من الكبائر لا يكاد بيت يخلو منها في هذا الزمان لكثرة انتشارها. نتحدث عنها اليوم بإذن الله تبارك وتعالى مختصرين لتلك الأدلة التي تحرم هذه الجريمة. Watukufu wa kiimani, katika khutba ya leo tunakumbushana kunako dhambi katika madhambi makubwa, tunakanyana na tunajua, lakini kukumbusha inawafaa walioamini. Makosa katika makosa makubwa ambayo yamekwenda kuenea leo katika mujtama, katika majumba takriban yote, illa man rahima Allah, isipokuwa yule ambaye Allah amemuhifadhi. Kosa lenyewe, dhambi lenyewe ni dhambi la kusikiliza mziki wa tukufu wa Islamu. Mazungumzo ya leo ni hoja za kisheria, dalili zilizokuja katika Qur'an na katika hadithi tukufu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kukataza mziki na kuharamisha mziki. Kwa hivyo khutba ya leo, adillatu tahrimi almaazifi walmusiqi, hoja za kuharamisha, za kukataza mziki katika sheria ya Allah tabaraka wa taala. Ni haramu kwa Waislamu kusikiliza nyimbo. Nyimbo, miziki ni sauti ya sheitani, na ulimwengu uliotangulia, wema waliopita Hawakujua ngoma ambayo leo inapigwa wakati wetu na machafu yaliyodhihirika na maasi mengi ambayo yameletwa na mziki katika mujtamaa. Tukiachilia mbali hoja za kisheria, hakuna mtu aliyekuwa na akili timamu isipokuwa mwendawazimu peke yake ndiye anaweza akasimama akahoji na akajadili kuhusu maasia ya mziki au ngoma ambayo inapigwa leo. Maovu yaliyomo yasiyokuwa na haja ya kutaja, na uchi ambayo inaonyeshwa na inazungumzwa katika 99% ya nyimbo ambazo zinapigwa leo, zote ni kuzungumza machafu na kusifu uchi na kuonyesha kwa picha na kwa video na watu wanaangalia. Hii peke yake kwa aliyekuwa na akili timamu bila ya kuambiwa hoja ya sheria yatosha kukubali ya kwamba hii kitu ni haramu. Lakini kwa sababu tumemnyenyekea sheitani, kwa sababu tumemnyenyekea sheitani, watu hawako tayari kukubali kuacha mziki. Watukufu wa Islam, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, anasema madhhabu a'immati al-arba'ati anna alati lahwi haramun kulluha. Madhhabu ya maimamu wote wanne wa Ahlu Sunnati wal Jamaa, utachagua wewe uko wapi? Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad. Haya ndio madhehebu makubwa manne ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Muslim Sunni wana madhehebu manne duniani ambayo yanafuatwa: madhhabu ya Imam Abu Hanifa na Imamu Malik na Imamu Shafi na Imam Ahmad, wote mziki kwao ni haramu. Anasema al-Imam al-Albani katika kitabu kinachoitwa As-Silsilatu As-Sahiha ya hadithi, anasema ittafaqatil madhahibu al-arba'atu, zimekubaliana madhehebu yote manne yote ala tahrimi al-maazifi, kwamba mziki ni haramu. Nikutajie baadhi ya hoja za kisheria, kisha wewe ubakie na Mungu wako, ujiandalie jibu kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utakubali, utakataa, hayo ni yako wewe. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mtume anaambiwa juu yako wewe kufikisha, lakini mtu kukubali kufuata au lile ambalo umelikataza mtu kukubali kukatazika siyo juu yako, lakini wewe fikisha, ili usiwe na hoja kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala ukasema mimi sikujua. Ndiyo kazi ya mitume na wale wote ambao wanafanya kazi ya mitume ya dawa, jukumu lao kueleza watu, watu kufuata au watu kutokataa kufuata siyo juu yao. Hoja ya kwanza, dalili ya kwanza katika Suratu Luqman aya ya 6, kila mmoja anajua wala hakuna pingamizi. Allah tabaraka wa taala anasema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Quran, Suratu Luqman aya ya 6.
Allah tabaraka wa taala anasema wa minan nasi, katika wanadamu, katika watu wako baadhi ya watu yashtari lahu alhadith, wananunua maneno ya upuzi. Hiyo ndio maana lahu alhadith, maneno ya upuzi, maneno ya kijinga. Liyudilla an sabilillah, ili aweze kupotosha watu kunako njia ya Allah tabaraka wa taala. Wayatakhidhaha huzwa, kisha hawa wenye kufanya hivyo wanaona kwamba wao wanacheza, na ni kweli wanacheza. Hakuna mpigaji ngoma asiyecheza, kwa sababu hajui. Lau angelijua hangelicheza, angelijua yule mwanamke hangevua nguo akacheza mbele ya watu uchi. Lakini Allah ametoa sababu bighairi ilmi, kwa sababu hawajui yale ambayo ya wanasubiri kwa Allah. Wangelijua wangewacha. Wanaona ni upuzi, wanaona wanacheza. Ulaika lahum adhabun muhin, hawa watu wana adhabu kali yenye kudhalilisha kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa njoo tuingie katika tafsiri, tuangalie maneno ya upuzi iliyokuja katika aya ni kitu gani? Lahu alhadithi katika tafsiri yake ni maneno ya upuzi. Maneno ya upuzi nini? Ni maneno aina gani yanaitwa upuzi katika Qur'an? Anza na tafsiri ya Imamu Tabari, Muhammad bin Jarir at-Tabari, Imamu al-Mufassirin, anasema wa an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ambaye ndio kigogo wa tafsiri katika maswahaba wote, anasema lahu walhadith alghinau, ni nyimbo. Abdullah ibn Abbas tafsiri yake hiyo. Katika hiyo hiyo tafsiri ya Tabari anasema wa an Mujahid, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas katika tabiina wale waliokuta maswahaba. Mujahid anasema lahu walhadith, maneno ya upuzi ambayo inazungumzwa hapa, atwablu, ngoma. Leo bila ngoma mambo hayaendi. Hakuna hafla itafanyika bila ngoma. Mpaka shuleni watoto hawawezi kufanya graduation mpaka wapigiwe ngoma. Mtu yuko grade 1 hajui pia ngoma, lakini atapigiwa, utake usitake. Kwa nini? Nitakueleza. Watu hawana habari, wanaona ni kawaida. Kazi ya sheitani. Ingia katika Ibn Kathir. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri al-Qur'an al-Azim anasema qala Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ni katika wale ulama wakubwa wa kitabiina, yani waliokuta maswahaba katika ile tabaka la mwanzo kabisa. Ukimaliza maswahaba unaingia kwao, karne bora hizo. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah, nazalat hadhihi al-ayatu fil ghinai, aya hii ya suratu Luqman haina habari nyingine, sababu ya kuteremka kwake ni kukataza mziki. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim kuonyesha uzito wa mambo haya ya miziki yaliyoingia ndani ya majumba yote leo. Ndani ya nyumba anasikiliza, ndani ya gari anasikiliza, popote. Huwezi kusafiri leo bila ngoma. Kazi haifanyiki bila ngoma. Mpaka msikitini. Masufi hawawezi kuridhika ya kwamba mtume ameswaliwa mpaka ipigwe ngoma na watu wakatike kabisa, watu warushe viuno, ipigwe kabisa zumari.
Jambo ambalo ni haramu kwa wanaume, wallahi billah. Walioruhusiwa kupiga dufu ni wanawake peke yake, tena kwa munasaba maalumu, ikiwa kuna pengine ni Idi, sikukuu au sijui ni harusi, wanawake peke yao ndio wanapiga, na nyimbo ambazo wanaimba ni nyimbo za wao kwa wao peke yao, sio iwekwe music, la, nyimbo zisizokuwa na ala za mziki ndio iliruhusiwa peke yake kwa wanawake tu peke yake. Hakuna matusi ndani, hakuna ukosefu wa adabu, hakuna, ni kudhihirisha furaha tu kwamba leo tunaozesha, oh, sijui amerudi msafiri wetu, ama leo ni sikukuu, kama vile ilivyofanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wawili wadogo wameimba ndani ya nyumba ya Mtume. Nitakuja huko. Ibnul Qayyim anasema katika kitabu kinaitwa Ighathatul Lahfan fi Masaibi Shaitan, kuwanusuru watu kutokamana na pingu za sheitani. Katika kitabu hiki Ibnul Qayyim anasema wayakfi tafsiru sahabati watabiina lilahwi lhadithi annahu alghinau waqad sahha dhalika an Ibni Abbas wa Ibni Mas'ud. Qala Abu Sahbai sa'altu Ibna Mas'ud radiyallahu anhu an qawlihi ta'ala wa minan nasi man yashtari lahu alhadith faqala ay Ibn Mas'ud wallahi alladhi la ilaha ghayruhu huwa alghinau yuraddiduha thalatha marrat huwa alghinau huwa alghinau huwa alghinau. Ibnul Qayyim anasema ya kwamba yatosha kwa Muislamu mwenye imani anamwamini Allah na kesho siku ya mwisho kusimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa. Wayakfi tafsiru sahabati, yatutosha sisi tafsiri ya maswahaba watabiina na waliokuja baada ya maswahaba, lilahwi lhadithi, kwamba maneno ya upuuzi ambayo imezungumzwa na Qur'an huwa alghinau, ni mziki. Wakad sahha dhalika, na habari hizi zimethibiti an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas ambaye ndiye anajua tafsiri kuliko wote, wa Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud, waswaha aidan an Ibn Umar, na Abdullah ibn Umar vile vile ametafsiri hivyo hivyo. Anasema yuko mmoja katika tabiina amemuuliza Ibn Mas'ud, akamuuliza vipi, hebu niambie maana ya kauli hii ya Allah tabaraka wa taala kwamba baadhi ya watu wananunua maneno ya upuzi, wanaona ni mchezo, wakizubaa, wakigurika, huku wakipitwa na swala, wakipitwa na maamrisho mengi ya Allah, wao wanacheza. Maana yake nini? Anasema Abdullah ibn Mas'ud akamhapia mara tatu akimwambia wallahi huwa alghinau lahu alhadithi, ni nyimbo. Mara tatu Ibn Mas'ud anarudia. Waislamu, anasema al-Imam al-Hakim katika wanaulama wa hadithi, katika kitabu kinaitwa Mustadrak. Wale ulama wa hadithi wanajua Mustadrakul Hakim. Yaqulu al-Imamu al-Hakim fi mustadrakihi walyalam talibu hadha al-ilma anna tafsira as-sahabi alladhi shahida al-wahya wat-tanzila inda ash-shaykhaini hadithun musnadun. Watu hawaelewi, ndio kwa maana tunacheza. Anasema Imamu Al-Hakim, yoyote ambaye anatafuta hii elimu ya dini, yoyote ambaye anataka kujua yale ya Allah, akae akijua ya kwamba tafsira swahabii, tafsiri iliyotolewa na swahaba, Alladhi shahida alwahya, ambaye alikuwepo wakati wahi ikiteremka, alikuwepo wakati Qur'ani ikishuka, akitoa tafsiri. Tafsiri hiyo inda shaykhain, ay inda al-Bukhari wa Muslimin, tafsiri hiyo ya swahaba kwa Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithun musnadun, inachukuliwa kwa daraja ya hadithi sahihi ambayo inaitwa musnad. Hadithi musnad, anasema al-Imamu al-Baiquni katika manduma yake Mandumatul Baiquni, anasema wal musnadul muttasilu al-isnadi min rawihi hatta al-Mustafa wa lam yabin. Hadithi musnad ni hadithi ambayo ni sahihi, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sanadi iliyoshikana. Sanadi ni wale wapokezi wa hadithi, kwamba huyu alichukua kwa huyu, huyu akachukua kwa huyu, mpaka tufike kwa Mtume. Swahabi anasema lahu alhadithi ni nyimbo. Wewe wasimama kule unasema haina neno. Wewe na swahaba nani anajua? Anasema al-Imamu al-Wahidi katika ulama wakubwa wa tafsiri na hasatan katika asbabi nuzul, sababu ya aya kushuka, al-Imamu al-Wahidi anasema wa hadhihi al-aya, aya hii ya suratul Luqman, ala hadha tafsiri, kwa tafsiri hiyo ambayo tumesikia ya maswahaba kwamba ni nyimbo, tadullu ala tahrimi al-ghinai, inaonyesha ya kwamba mziki ni haramu. Aya ya pili, hoja ya pili ya kukataza na kuharamisha mziki na uchafu uliomo ndani yake, njoo katika Suratul Isra aya ya 61 ukija mpaka 64. Allah akijalia aya hizo kutoka, Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala aasjudu liman khalaqta tinan qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyamati la in akhartani ila yaumi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila qala idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura wastafziz man istata'ta minhum bisawtika wa ajlib alayhim bikhaylika wa rijlika washarikuhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura inna ibadi laysa laka alayhim sultanun wa kafa birabbika wakila. Aya hizi katika Suratul Nisa, la katika Suratul Isra aya ya 61 mpaka 64. Habari kwa ufupi ni kwamba sheitani alipoasi, na kila mmoja anajua, lakini sisi tuna tabia ya kujifanya hatujui. Wakati Allah tabaraka wa taala aliamrisha malaika wamfanyie Adam alayhi salam heshima, salamu ya heshima, sio kusujudu vile tunavyomsujudia Allah, ni kuinama tu kuonyesha heshima kwa Adam. Malaika wote walifanya hivyo isipokuwa Iblisi alikataa, akasema itakuwaje mimi nimsujudie kiumbe ambaye umemuumba kutokamana na udongo na mimi nimeumbwa kutokamana na moto, mimi ni bora kumliko. Akafanya kibri, nitamsujudia vipi? Nitaonyesha vipi heshima kwake? Sasa hapa kuna maneno yameachwa. Allah baada ya kumfukuza na kumtoa Iblisi, Iblisi alizungumza maneno kumwambia Allah, akasema araitaka hadha alladhi karramta alayya, Unaona huyu kiumbe chako huyu mwanadamu ambaye umemtukuza juu yangu, yani umemfadhilisha, mimi naona ni bora kumliko, lakini wewe unanionyesha kwamba yeye ni bora kuniliko mimi, mimi nimuonyeshe heshima. Sasa nakuahidi huyu ambaye umemfadhilisha juu yangu, ukinipa tu muda nikabakia mimi nisife mpaka siku ya mwisho, kizazi chake siwawachi na kuambia Ibilisi. Yani Mungu anatuambia vile Ibilisi alivyomwambia baada ya kumfukuza, akamwambia kizazi chake nitahakikisha nimewachukua wote isipokuwa wachache wale ambao utakuwa umewalinda, lakini nitafanya juu chini nihakikishe kwamba nimewapotosha, nimewachukua. Mungu akamwambia idhhab, yote katika Qur'an, idhhab, nenda wewe, nenda zako. Faman tabi'aka minhu, yule atakayekufuata katika wao, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, moto ndio itakuwa malipo yenu, malipo yasiyomalizika. Yani kivyo vyote mtakavyokuwa wengi, nimeandaa malipo yako wewe Ibilisi na wenye kukufuata, malipo yasiyomalizika, maufura kafia. Jahannama haijai, hata ukija nao wote haijai. Kwani hamjasoma yauma naqulu li jahannama halimtalati wataqulu hal min mazid? Watu washaisha wenye wanafaa kuingia jahannama wamemalizika, bado jahannama yauliza kuna ziada. Ndiyo Mungu anamwambia Ibilisi, we nenda ukajaribu kuwashawishi uwachukue unavyosema wale ambao watakutii wakakufuata, ujue ya kwamba moto ndiyo makazi yenu nyote na ni mahala pa kutosha mno. Mungu akamwambia wastafziz, na hapa ndio mahali ushahidi. Waislamu watu wakae macho, tuacheni mchezo na maneno ya Allah tabaraka wa taala, tuacheni kuwasikiliza baadhi ya walimu ambao kwamba pengine hawakusoma wakamakinika vizuri, elimu yao ya kubahatisha. Mtu asije akakuambia kwamba mziki haina neno. Mimi nataka kila mmoja afanye research akapate jibu. Mungu anasema wastafziz man istata'ta minhum bisautika, katika huko kuwachukua wewe wanadamu vile umepromise, umechukua ahadi ya kwamba utawapoteza. Mungu anamwambia Ibilisi, tumia mbinu zote ambazo nimekupa, tumia sauti yako, tumia jeshi lako ambalo lina uwezo wa kupaa na wale ambao wana uwezo wa kutembea, bikhailika fursan, hawa ni wale hatari hodari, anakwenda kama upepo. Ibilisi mtume akashawishi watu, warijilika, na wale wengine ambao wanatembea miongoni mwao wanadamu kama hao wanamziki, ambaye atalipa gurupu ya wanawake wavue nguo wacheze mbele ya watu, maziwa wazi, kila kitu wazi, wamelipwa na yule msanii. Huyu ni jeshi katika majeshi ya Ibilisi ambaye anatembea kwa mguu, ana wengine katika jini wanatembea angani. Ndio maana ya waajlib alaihim bikhailika, hawa ni wale ambao wanatembea juu, warijlika, na wale ambao wanatembea chini. Tumia sauti yako, tumia jeshi wako wa angani, wa ardhini, uweze kuwachukua hao wanadamu. Mimi nataka wewe ukitoka hapa, nenda utafute, muulize mwanachuoni yule ambaye wewe wamwamini sana kwamba alisoma sauti ya sheitani ambayo Mungu anamwambia sheitani akaitumie kupoteza wanadamu ni ipi? Kamuulize yule ambaye unamwamini wewe, akikwambia wasikia raha, waona shekhe kasema.
Kamuuliza, ni nini sauti ya sheitani ambayo Mungu anamwambia akaitumie sauti hiyo kuwashawishi wanadamu na kuwazuia kunako haki? Ni sauti gani? Vitabu vyote vya tafsiri, sauti ya sheitani ni muziki, ni zumari, ni gitaa, ni ngoma ile ambayo inapigwa kwa fimbo, achilia hii dufu ambayo yapigwa kwa mkono, kile kidogo. Hiyo Waarabu walikuwa nayo na walikuwa wakiimba maneno mashairi makavu yasiyosuhubiana na ala za mziki katika kusifu jeshi, katika kumsifu kiongozi, na hata mtume mwenyewe alisifiwa, Qur'ani ikasifiwa, jeshi ya Kiislamu ikasifiwa. Mashairi yasiyokuwa na nyimbo, yasiyokuwa na ala za mziki, wala mtu hawezi akasimama akakatika akacheza, paka zumari iwemo, paka gitaa ipigwe, paka piano, paka sijui bala zote, yani ala za mziki ndio inaitwa nini? Maazi. Ukiimba wewe, hata kama unamtaja mtume, tena huna adabu, unamtaja mtume alafu unapiga ngoma, sauti ya sheitani. Na wengine kwa ukosefu wa adabu wa hali ya juu, kwa sababu ya ujinga kutojua, anataja Allah, Allah Allah, na anapiga ngoma Allah Allah, na anashika zumari inapigwa. Wallahi lazim, yamejaa kwenye masimu. Hata sasa hivi watu wakisachiwa utasikia makasida saa hii majumbani, usiseme tele. Ngoma ile ambayo inapigwa pale, ule mdundo, ile sauti ya zumari, ile sauti ya gitaa ambayo inapulizwa pale, ndio imefanya watu wanasikiliza sauti ya sheitani. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almabuthi bikhairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, ayuha almuslimuna ibadallah, kullu aqilin yattadhihu lahu hurmatul musiqa, kila aliyekuwa na akili timamu hahitaji mazungumzo mengi, sio jambo ambalo linahitaji watu kujadiliana, sio jambo ambalo linahitaji shekhe fulani alisema. Wewe kwa kupitia akili yako iliyokuwa timamu wakubali ya kwamba mziki inayopigwa wakati wetu siyo yale mashairi yaliyotolewa wakati wa Mtume. Ustadi, mimi nawauliza viongozi huwa wanakuja, hata ikifika kipindi cha siasa, rais anaweza akaja, anaweza akaja waziri, sijui gavana, sijui seneta, sijui MCA, huwa wanakuja hawa. Na wale washairi waliojaliwa kutunga shairi huwa wanatunga mashairi yao wakamsifu yule kiongozi pale mbele ya hadhira, maneno mazuri yaliyopangwa katika kumsifu yule kiongozi aliyekuwa pale, na hata huwa wanatunukiwa wakapewa zawadi, na tunaona. Mimi nawauliza, uliwahi kuona kiongozi yoyote aliyesimama akacheza akakatika eti kwa sababu anasifiwa na shairi? Haijafanyika. Kwa nini? Kwa sababu yule mshairi aliyemsifu kiongozi hakupiga zumari, hakupiga gita, hakupiga ngoma. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, lau daraba qabla laqama, lau kama ingelikuwa yule mwanashairi akapiga mziki, akaleta ala ya mziki, akapiga baada ya ile shairi, wangelisimama wote waliohudhuria na mungeliwaona wakicheza. Kwa nini? Sheitani. Hakuna mziki itapigwa watu wabaki salama. Wastafziz man istata'ta minhum bisautika, kwa sauti yako. Sauti ya sheitani ni maazif. Maazif, Ibn Taymiyyah anasema wal maazifu inda ahli lughati alatu lahwi.
Maazif kwa Waarabu wenye lugha, maazif ni vile vyombo vya mziki, ile ngoma ambayo inapigwa kwa fimbo, gita, zumari, chuma ile ambayo itagongwa, ile ambayo inapulizwa, yani vile vitu vyote ambavyo vinatengeneza music zinaitwa maazif, na hizi ndizo zinatengeneza sauti ya sheitani, na ndio kwa maana hakuna mwimbaji ambaye anaimba akawa ni msanii mkubwa anatambulika isipokuwa anamsujudia sheitani. Utawaona wote wakitoka, utaona wakifanya hivi, na vijana maskini wengi hawana habari. Atanyoa anavyonyoa, yeye amepewa oda, ile mikono anaashiria ina maana yake, wewe hujui. Zile pete zote alizovaa ina maana yake, wewe hujui. Huyu ni mtu wa sheitani, huyu jeshi katika jeshi ya sheitani. Waislamu, katika Suratul Furqan aya ya 72, munajua mashuhuri mno, Allah tabaraka wa taala katika kutaja sifa za waja wake wema anasema walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Hoja ya tatu hiyo, na taimu imeisha. Katika sifa za waja wa Allah wema, wale ambao kwamba Allah amechukua ahadi akamwambia Ibilisi, tumia jeshi lako lote, tumia sauti yako, tumia jeshi lako la angani, tumia jeshi lako la ardhini, kuna waja wangu huwagusi wewe. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa birabbika wakila. Yule atakayemtegemea Allah, mapenzi ya nyimbo yatamuondokea na atabaki ameharamisha nyimbo na miziki yote inayopigwa kwa wakati wetu, na kaswida zote zilizoimbwa pamoja na ala za mziki zikapigiwa zumari, toweni majumbani, ni haramu, kwa sababu anapiga mziki, hataki taja Mungu. Ana madhambi makubwa zaidi, anamtaja Allah, anamtaja Mtume, alafu anapiga ngoma. Waliomsifu Mtume wakati wake Mtume walitoa mashairi makavu, vile nimewapatia picha. Huwa viongozi wanakuja wakasifiwa na mashairi bila ya kupigwa ngoma, na yule kiongozi anabaki pale amekaa mpaka saa zile utasema hey, DJ tupe ngoma, ndio utaona watu ehe, hadhira yote itasimama. Sheitani ashaingia. Hata asiyekuwa na mguu atajaribu kutikisa kichwa. Kwa nini? Sheitani. Katika tafsiri ya Ibn Kathir, Zur anasema kutoka kwa Muhammad ibn al-Hanafiya, azuru huwa alghinau huna. Neno zuri ina maana kubwa, kila kitu cha batili inaitwa zur, lakini anasema katika hii aya zur ni nyimbo. Katika tafsiri ya Qurtubi, walladhina la yashhaduna zur, anasema Imam kutoka kwa Mujahid katika tabi'in, ay la yasmauna alghina, hawasikilizi nyimbo. Waja wa Allah hawasikilizi nyimbo, yani miziki hii ya haramu inayopigwa wakati wetu. Waislamu, khutba itaendelea kwa sababu kuna hoja za kisheria upande wa sunna zimebakia, alafu kuna madhara ya huu mziki bado inasubiri. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.